Vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Mangala TV, nikwambie tu picha inayong'aa moja kameramani bora kabisa wa Mangala TV Manyuka OG. Nenda kamfollow TikTok, andika Manyuka. Yes, kuna mambo mengi ya kuzungumza, lakini yote unayapata ndani ya Mangala TV. Nenda YouTube, andika Mangala TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video zetu nyingi kabisa na bora tulizokuandalia. Instagram andika Mangala TV, Facebook pamoja na Twitter, tufollow huko kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Mara baada ya dili kudondoka, dili la Kaizer Chiefs na kocha mkuu wa Young African Miguel Gamondi. Young African wakimuongezea mkataba kocha wao mkuu Miguel Gamondi mkataba wa mwaka mmoja. Kaizer Chiefs wamedondokea pua kwa kukosa saini ya kocha huyo mkubwa kabisa raia wa Argentina Miguel Gamondi. Hili ni pigo kwa wasauzi hao, lakini walichokifanya ni kuikomoa Young African. Wachezaji wanne wa kikosi cha kwanza, hapa nazungumzia miamba ya soka kutoka Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania: Kibwana Shomari, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki pamoja na Maxi Nzengeli Mpia rasmi wameshadondosha wino katika klabu ya Kaizer Chiefs inayopatikana kule South Africa. Kuondokewa kwa wachezaji wanne wa kikosi cha kwanza, Young African inakwenda wapi kitaalam na nini haswa kilichofanyika mpaka dili la Kaizer Chiefs kuishia ukingoni? Karibu.
Yanga tuseme wamefanya kazi iliyo sahihi, kwanza kwa kumlinda kocha, kwa sababu kocha ndo kila kitu, kocha ndo kama ngao ya klabu. Nadhani kocha yuko kwenye hatihati ya kuondoka kwa jinsi ilivyokuwa, kocha yuko muda wote anasaini katika klabu ya Kaizer Chiefs. Yanga amezingatia hilo swala na nadhani baada ya kusemwa sana katika masuala ya kimitandao ya kijamii, wakaamua kujitoa kimasomaso kwenda kuzungumza na kocha vizuri, kwa sababu ilikuwa ni kama uzembe wao. Kocha anafanya vizuri, lakini wao hawakumtaka kumtengenezea mazingira mazuri ili aendelee kubaki katika klabu. Na hilo swala la kocha wamelifanikisha kweli. Kocha karudi katika klabu, amezungumza naye, kaongeza mkataba wa mwaka mmoja, na msimu unaokuja watafanya naye kazi. Lakini Kaizer Chiefs hawajachoka, naweza nikasema, au hawajakata tamaa. Bado lengo lao ni kuizonga klabu ya Yanga, lengo lao ni kuja katika klabu hii ya Yanga kutafuta kitu. Na kwenye klabu ya Yanga wameona basi kuna kitu kinaonekana na kuna mafanikio, na wameona basi atakuja kuwapelekea kwenye klabu yao ya Kaizer. Basi hawajasita tena kuja kugonga hodi kwenye klabu ya Yanga kuhitaji wachezaji wengine. Na mchezaji mashuhuri kabisa, mchezaji pendwa kwa wananchi, kwa wanachama wa Yanga, Stephane Aziz Ki. Kaizer Chiefs wanahitaji saini yake muda wote, anaweza akasaini katika klabu ya Kaizer Chiefs. Na tukija kwa Pacome Zouzoua, Zouzoua tunafahamu ni mchezaji mzuri, hivi karibuni alikuwa na majeruhi, lakini kwa sasa yuko fiti, kwa sasa anaweza akacheza, japokuwa tupo katika kipindi cha ligi imesimama. Na naye pia Kaizer Chiefs wanahitaji saini yake. Kwa mwingine ni Maxi Mpia Nzengeli, ni kiungo pia ni winga ambaye anatembea sana muda wote, anakuwa amechomekea kama vile mwalimu wa nizamu, naweza nikasema hivyo. So Kaizer Chiefs wanahitaji saini yake. Na mwingine ni fullback yetu ya kulia, Kibwana Shomari. Kaizer Chiefs wanahitaji saini za wao kwa wachezaji, kwa sababu ni wameona timu yao kwa msimu huu ambao umeisha haijafanya vizuri kabisa. Nadhani tunafahamu Kaizer Chiefs hata kwenye mashindano ya klabu bingwa hawapo, kwenye shirikisho hawapo kwa huu msimu, kwa sababu wamefanya vibaya, na wanachohitaji ni kujenga timu tena upya, watengeneze timu ili msimu unaokuja wajipange vizuri na kufanya vizuri katika ligi yao ya South. Na lengo kubwa ilikuwa ni kumhitaji kocha, kwa sababu Kaizer Chiefs kocha ambao alikuwa naye hajawafikisha vile wenyewe wanahitaji, na maafikiano yao yalikuwa wanataka kwamba kocha amalize na achukue ushindi wa ligi, ikishindikana basi ashike nafasi ya pili ili kwenda klabu bingwa, lakini kocha hakufikia malengo na hakufikia mkataba vile walivyokuwa wamekubaliana, basi na wamemtimua. Na katika kuangaza kwao akamwona Gamondi, lakini kwa Gamondi dili limeshindikana. Kwa sasa ndo wanatafuta saini za wachezaji hao ili kutengeneza timu yao. Naweza nikasema tu Yanga kama endapo akiwakosa hawa wachezaji, basi kuna pengo itajitokeza, kwa sababu ni kama hii ni kama kiungo cha timu, naweza nikasema, kwa sababu timu bila kiungo haiwezi ikatengenezeka. Tunazungumzia Stephane Aziz Ki, tunazungumzia Pacome Zouzoua, tunazungumzia Maxi Mpia Nzengeli. Huu ni muunganiko mtatu mkubwa sana katika klabu ya Yanga. Inapoondoka kuna kitu kitajitokeza au timu itashuka down sana. Hata wasipojipanga msimu unaokuja watakuwa wapo down sana kwenye mashindano yao yote.
Namna ambavyo Kaizer Chiefs inakwenda kufanya usajili wa wachezaji wanne, upande wa Yanga nini wajipange haswa endapo wachezaji hawa wanne wa kikosi cha kwanza wataondoka?
Yanga cha kwanza anapoondoka Stephane Aziz Ki, pia anapoondoka Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli, tunafahamu huu ndio ulikuwa kama muunganiko wao. Hata kama tunakumbuka vizuri kwenye dabi ya msimu ulioisha, dabi ya kwanza kwenye ligi, wote hawa walihusika katika kufunga goli. Pacome alifunga, Aziz Ki alifunga na huyu mwingine alifunga. Sasa endapo wanaondoka watu kama hapa katika klabu yako, basi kuna pengo kubwa ambalo linajitokeza, na Yanga angalie mbele, angalie mbele kwa sababu ana mashindano ambayo yanakuja mbeleni ni makubwa sana, na wananchi wa Tanzania tunamtazama yeye kwa sasa, kwa sababu yeye ndo kama anayetuwakilisha kwa sasa katika taifa letu. Yeye ndo kama mwanga wetu au taa yetu, unatuongoza katika giza. Endapo atafeli kuwabakisha hawa wachezaji, basi kuna janga itajitokeza. Mimi cha msingi tu ni washauri kitu kimoja, wakae chini wazungumze na hao wachezaji. Kama itashindikana, basi wawaachie, kwa sababu mchezaji halazimishwi katika klabu kubaki. Mchezaji huwezi kumlazimisha kama akishasema mimi naondoka, huwezi kumforce abaki katika klabu. Na endapo akiondoka Aziz Ki na hao wengineo, hapo Yanga cha msingi aingie sokoni tena upya, kwa sababu kama aliingia sokoni mwanzo akatafuta wachezaji wengine na wakafanya vizuri, haitashindikana endapo tena akiingia tena sokoni kufanya usajili mwingine na kuleta usajili mwingine katika klabu, watafanya vizuri pia. Wajipange, wajipange.
Kaizer Chiefs wameona nini kwa mchezaji wa Kitanzania Kibwana Shomari?
Kibwana Shomari ana kitu cha kwanza. Kibwana Shomari ana kitu kwa sababu ni fullback ambaye atakuofa kucheza kulia, pia atakuofa kucheza kushoto. Na Kibwana Shomari ni beki ambaye hakati tamaa cha kwanza. Mwili ni mdogo lakini hakati tamaa anapopambana man to man na adui, iwe striker iwe forward, atapambana naye vizuri. Na pia ni mchezaji ambaye anaweza akapandisha mashambulizi vizuri katika lango la adui na kushuka kwa wakati katika lango lake. So msimu haukuwa mzuri kwake kwa sababu alikuja ya ukwasi, kaonyesha umahiri mzuri, kaonyesha kuwa vizuri zaidi kuliko mwenzie, basi kapata namba katika first 11 ya Gamondi. Na Kaizer Chiefs nadhani wameshamuona kipindi cha nyuma, hata misimu miwili iliyopita nadhani ni walimtazama katika klabu ya Yanga na waliona uwezo wake. Hata huu msimu kacheza baadhi ya game, wameona uwezo wake. So Kaizer Chiefs kaamua kumchukua kijana aende akapambane. Na mimi naamini kijana kama endapo akienda Kaizer atafanya vizuri, kwa sababu bado ana machungu sana, umri bado mdogo, ana machungu ya kutafuta, ana machungu ya kuonekana mbali, na atafika mbali endapo kama akienda Kaizer Chiefs akajituma na akamshawishi kocha ili kumpa first 11 aanze katika kikosi.
Kwa mtazamo wako, wachezaji wanapoondoka kwenda sehemu nyingine, unahisi Kaizer Chiefs wanaweza kwenda kupata namba? Hapa namzungumzia Kibwana Shomari, Pacome, Stephane Aziz Ki na Maxi Nzengeli. Kule ni sehemu tofauti na Tanzania, kuna wachezaji wengi wa mataifa mbalimbali na ni mashuhuri zaidi,
Kwanza hapa Tanzania pia siku hizi tuna wachezaji ambao wanatoka nchi mbalimbali, wachezaji ambao mataifa yao tayari yamekuwa kisoka.
lakini kwetu sisi hapa kuna utofauti kidogo. Hapa kuna baadhi ya watu wananyenyekewa sana, lakini wenzetu wazungu kidogo ni wengi kule South Africa.
Uwezo wa mchezaji ndio utakaomfanya aonekane katika kiwanja.
Nasema hivyo kwa sababu kama klabu itamhitaji imemhitaji Aziz Ki au imemhitaji Pacome Zouzoua au imemhitaji Kibwana na Maxi Mpia Nzengeli, basi klabu ina nafasi ya kuwapa hawa wachezaji namba na wakapata katika kikosi cha kwanza na wakacheza vizuri. So mchezaji yeye sasa pale cha kupambana na cha kufanya ili aendelee kuwa bora zaidi, anapopata nafasi ya kuanza katika first 11 au anapopata nafasi ya kucheza katika mchezo wowote, uwe wa kimataifa, iwe game yoyote ya ligi ya ushindani, aonyeshe uwezo wa kumshawishi kocha ili aendelee kumwamini game zaidi na zaidi, kwa sababu unapopata nafasi ya kuanza katika kiwanja inabidi ujitume zaidi ili kocha aamini, na pia hata game inayofuata akupe namba nyingine. Kwa sasa unaposajiliwa katika klabu na ukaenda kuonyesha udhaifu, lazima tu utafikia benchi kwa sababu kocha anahitaji kitu kizuri. Unaposhindwa kumshawishi kocha, hawezi akakupa namba, kwa sababu naye kocha anataka aonekane, profile yake ipande na klabu zizidi kumtamani na kumhitaji, na pia umaarufu zidi kukua. Hasa mchezaji unapokosea, kocha naye anaonekana mbovu. Nicho
Kwa upande wako wewe, Yanga itakwenda kufanya vizuri kama tu labda wachezaji hawa ni kweli wanaondoka kwa msimu ujao, endapo watakuja wachezaji wapya, kwa sababu wachezaji hawa walifanya muunganiko bora kabisa katika kikosi cha kwanza.
Yanga itakwenda kufanya vizuri kwenye klabu bingwa na katika ligi, na siwezi nikakataa kwamba hatafanya vizuri kwa sababu kuna maingizo yataingia, na tunakumbuka msimu ulioisha kuna baadhi ya wachezaji waliuzwa, lakini yaliingia maingio mapya na wakafanya vizuri. Tuliona aliingia Pacome Zouzoua, akaingia Maxi Mpia Nzengeli, kaingia na Yao Kouassi na wengineo, na wamekuja wamefanya vizuri katika klabu na wameonyesha muunganiko mzuri. So kama endapo wataondoka hawa, wataleta usajili mwingine. Huo usajili ili klabu iwahi kujipata na iwahi kuelewana, inabidi mnapoenda katika pre-season mtengeneze muunganiko kabla ligi hazijaanza au kabla mashindano hayajaanza. Yanga endapo akishafanya hivyo, akitafuta muunganiko katika pre-season yake, akatafuta muunganiko, akacheza game za kirafiki, atafanya kitu kizuri, na msimu unaokuja ataonyesha uzuri, atafika mbali wakifanya vizuri kwenye masuala ya mashindano yake yote.
Okay, klabu ya Yanga ni klabu kubwa kweli kweli. Mtazamo wako ukoje katika mashindano ya kimataifa zaidi? Nini kiboreshwe ili ifanye vizuri?
Yanga cha kuboreshwa, kwanza kabisa mimi nilikuwa naomba Yanga waboreshe uongozi wao. Uongozi wao uboreshwe katika sehemu moja. Viongozi ambao wamechaguliwa katika swala la usajili au katika swala la kutia saini wachezaji au kocha, mikataba yao wangeboreshwa, kwa sababu inafikia hatua mchezaji anamaliza mkataba haelewi kama atabaki tena katika klabu au anaondoka. Na tumeona mfano kwa kocha kamaliza game yake ya mwisho na mkataba wake unaishia hapo. So ndio maana imeingia kizungumkuti kikubwa sana, imetokea sintofahamu kwamba anabaki au anaondoka, na tayari kuna timu zilikuwa zishaanza kumendea saini yake. Yanga kwanza wangeimarika katika uongozi, watengeneze mikataba mizuri kwa wachezaji, na kingine watengeneze muunganiko wa ndani kwa ndani kwenye kiwanja. Endapo wataondoka hawa, basi watengeneze muunganiko wa ambao wanakuja wanafanya kitu gani ili wabaki katika msimu unaokuja na unaokuja, na timu izidi kujijenga vizuri zaidi. Nicho.
Yes, timu izidi kujijenga zaidi. Mchambuzi wangu yeye akimalizia hapo kuelekea usajili wa Kaizer Chiefs ambapo wanachukuliwa vijana kutoka Young African. Hapa anamzungumzia Maxi Nzengeli, Pacome, Stephane Aziz Ki pamoja na Kibwana Shomari. Niseme asante kwa timu yako.